Ipo kwa kweli tulikuwepo hapa. Mheshimiwa Sigrada, mgombea ubunge jimbo la Njombe mjini, tunaomba ni busara sana asalimie wananchi wa Mji Mwema, na kama kuna sisi wote tumepigika, sisi wote tunataka tuiondoe CCM madarakani ikae pembeni. Basi nikuombe Mheshimiwa Sigrada, Simba jike wa Njombe, karibu zungumze, usalimie wananchi.
Asante sana baba. Iko hivi, mimi sihitaji kusalimia, mimi nahitaji kuzungumza. Kwa hiyo kama nahitaji kuzungumza na watu wa Mji Mwema vijiweni wajanja kabisa, nahitaji muda. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vya upinzani wote, baba yetu ni moja, mama yetu ni moja, ila adui yetu ni mmoja ambaye ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ni miaka 63 sasa wanakula kodi zenu na maisha yanazidi kuwa magumu asubuhi la kwake. Sikilizeni niwaambieni ndugu zangu, wanakuja wanaimba yena yena, sisi mbele kwa mbele. Mimi naomba muwaulize huko mbele ni wapi, lakini wamewaambia CCM ina wenyewe. Sisi swali letu, je, hao wenyewe ndo hawa hao wenyewe wako Dodoma na Dar es Salaam wanatembelea magari ya milioni 500. Tatizo letu ni moja, tunasahau kwamba haya magari wanayokuja hapa wanatembelea milioni 300, 400, 500 ni kodi zenu. Hapo ndo tunapofeli. Lakini maisha yanazidi kuwa magumu asubuhi, mchana, jioni, na tunaamini ni mpango wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mji Mwema, ingekuwa ni mpango wa Mungu asingetupa ardhi, asingetupa akili ya kutafuta pesa. Watu mnatafuta sana pesa, lakini kuna jini. Huo ndio ukweli. Mmejaa vikoba, mmejaa kausha damu, maisha yanazidi kuwa magumu. Leo hii wanaume wanaondoka usiku, wanarudi usiku, anaogopa kurudi mapema nyumbani ya kuacha hata 5,000. Lakini sisi tunaona ni maisha ya kawaida. Maisha yanazidi kuwa magumu. Miaka ya nyuma watu waliishi bila mikopo na walisomesha, walijenga. Leo hii kila unayemgusa ana mkopo. Kama sio benki anasongesha, kama sio songesha ananipiga tafu, kama sio nipiga tafu anadaiwa kwenye kikundi, kama sio kwenye kikundi anadaiwa kwa jirani yake. Mikopo tumeanza kuizoea na kuona ni sehemu ya maisha. Nilikuwa nawaambia vijana wangu wa bodaboda, tuungeni mkono watu wa upinzani, twende tukarekebisha sheria za kodi. Boda hii China inauzwa shilingi 300,000, ila ikifika kwenye bandari ya Tanzania mchawi amefika pa milioni 3. Bodaboda hii China ni shilingi 300,000. Nani angeshindwa kununua hii bodaboda? Nani angeshindwa? Mna watu ambao serikali ikiwakosea, ukienda kumwambia diwani, mbunge wako, wanasema kama serikali imesema wewe tekeleza tu. Wakati inatakiwa mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge anatakiwa kufa na wewe mwananchi, kwa sababu yule ndio mwakilishi wako serikalini. Wanakwambia faini 50,000. Ndugu yangu, bodaboda yenyewe ni ya bosi. Wewe unamlipa bosi kila siku, unapigwa faini 50,000, ukaitoa wapi? Sikiliza, maamuzi ya nchi hii na mageuzi ya kiuchumi ya nchi hii, jambo ambalo hamlijui, hamjui kwamba haya maamuzi yako mikononi mwenu. Piga kura. Wana tabia ya kuiba kura. Safari hii tumesema tutakufa na mtu, tutatafuta mbalozi mmoja tu. Mabalozi, nina habari zenu. Mabalozi, kama ni kupigika, mmepigika kama sisi, tena bora hata mimi na suti. Mabalozi mmechoka, lakini mmekuwa mkitumika kuumiza nchi hii na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mabalozi, kuna wajumbe sio wa nyumba kumi, kuna vitongoji, wenye viti wa mitaa na vijiji. Ukimwangalia huyo balozi, kama ni sukari naye nyumbani hana, kama ni mbolea ya kupandia mahindi naye hana. Sikiliza, mbolea imefika 120,000, sisi tunapiga makofi, iena iena, sisi mbele kwa mbele. Shida kama ni polisi ataenda, kama una mgonjwa hospitalini ataenda, kama sijui una marejesho atapiga simu kwa watu wakuchangie. Ndio tabia ya Mtamike.
Moja, mchawi wa maisha yako sio bibi yako, babu yako au mke wako uliachana naye. Mchawi wa uchumi wa maisha yako ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inachukua kodi kila itwapo leo. Nimewaambia mabalozi, kwa sababu mabalozi ni watu wanaotumika sana kwenye chaguzi hizi. Na Mheshimiwa Mtamike, taarifa nilizonazo, baada ya kuona hali ni mbaya, unaenda kuchukua kata hii, wameanza vikao na mabalozi kwa ajili yako. Mimi nasema hivi, maisha haya, iwe mwana CCM ambaye ni balozi, iwe ambaye hauna chama, kwa mtu mwenye akili timamu tunatakiwa kuungana, kwa sababu haya maisha yametupiga wote, kasoro walioko Dodoma na Ikulu wanaoishi kwenye magorofa. Na pia kila siku mshahara wa mbunge ni milioni 18 ambazo ni kodi zenu. Tatizo hamjui kwamba nyinyi ndio mnalipa milioni 18 kwa wabunge. Hamjui. Wakija hapa na milioni moja moja, wanachenji wanapata 2,000 mbili na bukubuku na 5,000 5,000, wanaleta watu wanashinda, wananengua viuno hapa, jioni wanawalipa 2,000. Ikifika kesho huyo mtu anauma mafua, hata hela ya hospitalini hana. Ila CCM ningewaona wajanja endapo wanavyoenda hospitalini wao wanakutana na madawa, au wanavyoenda hospitalini wanatibiwa bure, au wao mbolea wanapewa 50,000. Mmepewa baskeli mamangu, baskeli ambayo mwanaume ukiiendesha ndani ya kilomita 1 nguvu za kiume zimekata. Ikifika jioni mwanaume nguvu huna, asubuhi umeshindwa kumhudumia mke wako, kesho unaenda kuagua. Sisi tumesema serikali ya Chama cha Mapinduzi wangekuwa na akili, kwa hela walizotumia kununua, anafua usiku, anaanika usiku, asubuhi anavaa. Imekuwa shida kupata shilingi 15,000 kununua t-shirt ili wabadilisha, imekuwa shida. Ona tuko salama. Wakati watu maskini duniani wakiungana kupambana na wezi wa madini, wakiungana kupambana na mafisadi, sisi yatima wa Njombe tunatengana wenyewe kwa wenyewe. Sikiliza, sisi ni yatima, tunatakiwa kuungana kupigania haki zetu. Nchi ametupa kila kitu, ila alituachia laana ya lidude linaitwa CCM. Asante sana, Mungu awabariki. Tunahitaji mageuzi, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji. Nijiombee kura, sijaomba kura, naomba niombe kura, naomba niombe kura,
Tuombe kura tafadhali.
naomba niombe kura. Sekunde moja, sekunde moja. Namwombea kura kaka yangu, baba yangu, mlezi wangu Abu Mtamike. Namwombea kura kaka yangu. Sikilizeni, sisi kama Chaumma kata ya Mji Mwema hatuna mgombea, na mgombea wetu ni Abu Mtamike. Kwa hiyo watu wa Chaumma wapenda mabadiliko.
Nashukuru sana kupata nafasi. Nafahamu ya kwamba muda umeisha sana, na nilitegemea ya kwamba wataniambia bwana wewe diwani pumzika kidogo, lakini hatimaye nimepewa dakika 5 tu nizungumze machache. Idea makubwa, wana mawazo makubwa, lakini unapoona kuchukua mikopo kule wanafanya kama mikopo vile kama ya shangazi zao vile. Uongo kweli? Ndugu zangu, huo muda umepita, huo muda umeisha. Tanzania sisi kama vijana kwa pamoja tumesema tunataka mabadiliko. Na nyinyi kama vijana, nyinyi kama kina mama wa kata hii ya Njombe mjini, tunasema kwamba msifanye makosa yaliyo chama lenu lingine mlilolizoea hilo, kwa sababu mtatia aibu. Tanzania nzima tunakwenda kubadilisha hali hii. Tanzania nzima tunaenda kuruhusu mpinzani kushika nchi hii. Tanzania nzima tunaenda kuruhusu vijana ambao tumewapeleka shule sisi wenyewe, leo wamerudi waje watutumikie, sio kuchukua wazee ambao wameshakata tamaa. Ndugu zangu, na hata nyinyi wazee wenzao, na hata nyinyi wazee niwaambie kwamba muda wenu mlicheza ngoma. Sasa hivi ni muda wa vijana. Unapokwenda kupiga kura, msituangushe. Chagueni vijana ambao wataenda kuleta mabadiliko katika zangu. Mimi naitwa John kata ya Njombe mjini.
Asante.
Kama hapa na huko Njombe, hakikisha kwamba unapiga kura kwa chama cha Ukombozi wa Umma, lakini unapiga kura kwa ACT. Hakikisha ukiwa hapa Mji Mwema unampigia kura kakaangu Mtamike. Asanteni sana, nashukuru sana.
DJ, tunaomba wimbo tuweze kumsimamisha mgombea. DJ.
Najua mna furaha sana. Mwenyezi Mungu wetu ni mwema. Walipokuja wale Wagalatia hapa, waliona watu hawapo, wakaamua kuleta nyoka ili waje. Sasa unajiuliza hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vitakatifu sema ukimuona nyoka uwa ya kichwani. Wao badala ya kutuletea maendeleo, wao badala ya kutuletea pesa kwa ajili ya mikopo, wao wanatuletea nyoka ili watoto wetu wao wanagandauka usiku. Sasa unauliza, wamekosa ya kufanya kwa miaka yote, wameona faida ya wanamji mwema ni kutuletea nyoka. Sisi tunasema hatutaki nyoka, tunataka maendeleo. Wapendwa wanamji mwema, wapendwa wanamji mwema, nimetembea kwenye kata hii, lakini kwa kuwa tunaamini sisi sote ubunge sio ajira wala udiwani sio ajira, ni kazi za kitume ambazo mtu anatakiwa kujitolea kwa ajili ya wanyonge. Umemwona dadangu SIGRADA pale, mimi na yeye miaka 5 iliyopita tulikuwa madiwani ya halmashauri kwenda kuingia jimboni kupambana na Deo ili awaletee maendeleo, sio kumpa Deo, kwa sababu methali zinasema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Wananchi wa kata Mji Mwema wanataka maendeleo. Wananchi wa kata Mji Mwema wanataka mwanaume shupavu atakaye kwenda halmashauri kupiga kelele ili barabara zipitike wakati wote. Tunahitaji kiongozi mwenye hofu ya Mungu, na ndio maana tunasema tunakwenda na mtu, hatuendi na chama. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hiyo, na ninawaonya, narudia tena, ninarudia tena, kama Chama cha Mapinduzi watatuletea viongozi wazuri tutawasapoti, lakini wakituletea viongozi wabaya tutapambana nao.
Tukakubaliana nao. Tunataka viongozi wenye hofu ya Mungu. Hatuwezi kukubali, tuogope kufa kwa sababu kufa kuko pale pale. Kufa kwenye haki. Kufa kwenye haki. Nasikia wanawatishia mabalozi, kwamba mkitoa ushirikiano na upinzani mtatekwa. Tunasema hivi, kwa jina la Yesu hakuna atakayetekwa. Na kura zenu tarehe 29 nipeni kura zenu, lakini endeleeni kuzungumza kwamba tunamhitaji Mtamike, Mtamike, Mtamike. Asante sana, namuomba mheshimiwa mbunge naye aongee mawili matatu, aombe kura. Asante sana.
Wanamtamike, watu wanaomuunga Mtamike, semeni Mtamike tupo pamoja. Semeni Mtamike tuko pamoja. Mimi mwenzenu huwa najiuliza kitu kimoja. Unajua mwanaume ukiwa unataka kumpa mimba mke wako, lazima tuweke mifano ili muelewe. Ukilala naye leo asipopata mimba, unarudia kesho kwa sababu lengo mpate mtoto, au sio? Sasa najiuliza Mheshimiwa Mtamike, hawa CCM yani wanadanganya nini sasa hivi? Kwa sababu angekuwa ni mwanamke unasema unarudia kesho ili apate mimba. Yaani sasa hivi wamekuja na jipya gani yani? Kwa sababu ni miaka 64 sasa. Yaani kuna jipya gani ambalo mtu wa CCM akiongea unaweza ukamwelewa kwa miaka 64? Sikilizeni, kuna muda sisi wenyewe tunatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Huenda kuna shida shetani ametushikilia mahali. Kwa sababu haiwezekani bibi yako, babu yako, mama yako, wazazi wako wametawaliwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kila siku kinaimba barabara, maji, barabara. Leo hii Njombe eti maji hamna. Yaani leo hii Njombe katikati ya mji vumbi linatimka hivi. Halafu wamepandisha kodi kwenye bidhaa zote. Walivyo na roho ya ajabu, wamepandisha kodi hadi kwenye gesti. Yaani sikiliza, yule mmiliki wa gesti zamani alikuwa analipa kodi ya mapato kila baada ya miezi mitatu. Wameleta sheria, siku mkiona bei za gesti zimepanda mtaanza kutafuta mchawi. Hiyo ni sheria wamepitisha mwezi wa 6. Kitu kingine walichoongeza, wameongeza kodi kwenye biashara ya mbao. Ubao mmoja sasa hivi kuna kodi 4. Atakachofanya mfanyabiashara mbao wala usimlaumu. Atakachofanya ni kujumlisha zile kodi 4 na kukupiga wewe kwenye msitu. Baada ya uchaguzi, hiyo sheria iliyopitishwa mwezi wa 6 itaanza kufanya kazi, ndipo mtakapokumbuka kwamba CCM ina wenyewe, mtaisoma namba baada ya uchaguzi. Lakini wameenda zaidi, wameongeza kodi kwenye bidhaa zote, wameenda kupunguza kodi kwenye kitu kinaitwa pombe kali. Lengo lake ni nini? Maskini mpe pombe alewe, asahau tabu zake. Kiasi kwamba ukiacha CCM utapata laana. Mtu pekee anayeweza kukupa laana ni baba yako na mama yako aliyekuzaa na Mwenyezi Mungu. Achana na CCM kwa sababu CCM haina uwezo kukupa laana yoyote. Lakini kibaya zaidi, CCM wenyewe ambao mimi siwaiti CCM, mimi mabalozi nawaita ni vibaraka wa CCM, watumishi wa CCM wasio na mishahara, ambao hata wao yeboyebo zimepasuka kama sisi, ambao hata wao hawana mifuko ya simenti, wanajenga nyumba miaka mitatu humalizi. Tunahitaji kubadilisha maisha ya Mji Mwema. Habari nyingine, poleni mnaouza chips na maandazi. Taarifa aliyoisema Mtamike hapa ni taarifa rasmi. Eneo hili liko kwenye mchakato wa kugeuzwa na kuwa eneo la CCM. Amezungumza Mtamike hapa. Leo nilitaka niwaambie eneo hili liko eneo la NBC pale kwenye malongoti pale chini, NMB kwa chini kuna eneo la umma. Ukitoka hapa kuna stendi ya zamani hapa mnapokatia tiketi. Ukitoka hapo wameenda Idundilanga, kuna eneo la zahanati. Sikiliza, haya maeneo yote yapo kwenye mpango wa kubadilisha na kuwa maeneo ya CCM. Halafu sisi bado tunaamini tuko salama. Watu wa